Na janga hili makazi yao yameharibiwa na wamehifadhiwa katika shule hii ya sekondari ya Katish, na tumsikilize.
Ndio. Kwa vingi mnapishanisha. Jamani, hodi, habari za asubuhi hii, habari za leo, endeleaje? Pole sana. Kaka hapa, pole. Mzee, pole pole sana. Ndio. Niambie, hali ikoje?
Hali ndio hiyo. Jumapili asubuhi saa 12 asubuhi, hiyo adha ndio ili
Mm. Ndio.
tukiwa nimelala, wajukuu pamoja na wapangaji wangu wakawahi kuamka kuendelea na shughuli zao za biashara.
Mm.
Ghafla kidogo nikasikia anaitwa babu, babu, amka, mafuriko, mafuriko. Sasa hiyo nikaamka, nikavaa nguo, yani nguo nilitoka nayo ni hii. Haya, kutoka nje kufungua mlango nikaona he, mbona maji ni mengi? Nikaenda barazani kule, nikaona maji yanakuja kwa kasi sana.
Mm.
Haraka sana. Kijana ndio alikuwa bado hajaamka, kijana wangu wengine ndio walikuwa wameshaamka amka. Nikamwambia ase, kuna hatari huku nje, fanya mpango upandishe juu pamoja na nyie mpande juu ya dari huko. Wakapanda juu ya makabati huko, dirisha liko hapo, wakapanda juu kwa ya ceiling kule.
Mm. Mm.
Na mimi nikachukua nyundo na ngazi nikaenda nikafumua basi. Wakapanda sasa wakatokezea juu ya paa kule.
Mabati.
Wakakaa juu ya mapaa kule. Basi ikawa ni hivyo, mafuriko yakaendelea kuja kwa kasi kwa kasi kwa kasi mpaka yakafika usawa wa hapa. Nyumba zote kuanzia mtaa wote ule mpaka kule koroboni kule, hakuna mtu aliyetoka na kitu ndani. Sio mahindi, sio nini, sio magodoro, sio kitanda. Basi ndio hivyo ikawa nimesalimika. Kwa kweli mtaa wa kwangu pale sidhani kama kuna mtu aliye nani, na mimi ni mbalozi wa mtaa huo.
Na wewe ni balozi pale.
Mimi ni balozi wa pale.
Kwa hiyo mtaa ule wote ule umeathirika na maji.
Kama walitoka huko juu wamefariki, kama kuna maiti sijui, lakini mtaa wa kwangu pale hakuna maafa, hakuna aliyekufa.
Mm. Lakini hakuna hiyo maafa ya vifo hayo tunashukuru kama akitokea.
Ila kwa mali hakuna mtu aliyetoka kitu ndani, zote pale.
Nyumba zote pale. Pole sana.
Nashukuru sana bwana. Nashukuru sana.
Yes, tumekuja kwa salamu za Mheshimiwa Rais, lakini na Watanzania wote wanawapa pole sana.
Ndio. Ndio. Asante.
Mheshimiwa Rais ameagiza serikali iwe hapa kuwahudumia nyie wenye maafa haya na hasa mliopata athari.
Ndio.
Na kwa hiyo nyie mtulie hapa shuleni kwa muda, serikali imejipanga huko nje na baada ya kushirikisha sana kujua nyumbani wapi, hali ikoje.
Ndio. Ndio. Ya, asante sana. Ndio.
Na sasa hapa sio mahali pa kuendelea kukaa, lakini tutatafuta angalau mahali pa kwenda kukaa ili kusubiri kwanza ukavu, tuone kama nyumba inafaa kuirudia, basi maamuzi yawe hivyo.
Aha. Ndiye kweli.
Lakini mkiwa hapa hakuna shida, huduma zote mtapata. Chakula, maji, huduma kama mtu akipata tatizo la ugonjwa hapa tutatibiwa, huduma zote zipo.
Ndio. Asante sana.
Na Mheshimiwa mkuu wa mkoa yupo, mkuu wa wilaya yupo na timu yake na wataalamu kutoka wizarani wote wapo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pole sana.
Asante sana. Nashukuru sana.
Nimefurahi kusikia kwamba eneo lile hakuna aliyepoteza maisha.
Hakuna aliyepoteza maisha kwenye kimtaa changu pale, hakuna. Wote wamesalimika.
Huzuni ya pili ni kupoteza wenzetu.
Kuna mnasikia kuna baadhi maiti kweli zilichukuliwa nyingi sana. Sasa kwenye mtandao wangu nimeshachunguza chunguza pale, hakuna aliye nani. Wote wamesalimika.
Oh, vizuri. Na wewe darasa ngapi?
Asante sana.
Unaitwa nani? Ya, chukua hicho useme. Sasa weka hivi kama mimi. Unaitwa nani?
Hari
Haridi. Unasoma darasa ngapi?
la nne.
Shule gani?
Katishi.
Cottage A. Naona kaa karibu na mzee pale. Upande huu huku. Baba yupo? Yuko hapa.
Kuiringa.
Ameenda Iringa, lakini yuko. Hajakumbwa na mafuriko.
Ndio.
Mama yupo. Dada, kaka wote wapo.
Ndio.
Kwenye familia kuna yote ambaye amepata tatizo la kifo?
Sana.
Asante.
Mama Samia anasema pole.
Pole.
Usinamjua Mama Samia?
Ndio.
Anakupa pole.
Asante.
Kwa hiyo tutaenda kumwambia kwamba tumemkuta yuko vizuri, lakini ndio analala chini tena. Kwa hiyo na wewe pia usio na wasiwasi, baba mama wote watakuwa wametulia, alafu mipango inapangwa. Na wewe nani?
Naitwa Mari Miraji.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.